Refresh.
Kwenye mwendelezo wa ishu ya washindi wa Bongo Star Search kutokusogea kimuziki, tuko nayo leo pia on Refresh. Na if you recall, jana tulikuwa na Peter Msechu ambaye aliwahi kuwa moja kati ya washiriki wa Bongo Star Search, na kwa upande wake alizungumza kuhusu ishu hiyo na ikaonekana kama washindi wenyewe ndo wenye tatizo. Mtu anapewa pesa zile milioni kadhaa za ushindi, alafu in a way anakuwa kama kapagawa. At the end of the day anajisahau, alafu anaishia kupotea. Lakini sio kesi. Leo tunaye Kayumba ambaye ni hitmaker wa ngoma kama Mazoea, Tuongee na ngoma zingine kibao. Lakini pia mashabiki wamemfahamu zaidi Kayumba baada ya kuibuka kama mshindi wa Bongo Star Search mwaka 2015. Yeye kama mshindi lakini pia msanii, probably atakuwa na experience na hili jambo. And on Refresh, Kayumba opens up kuhusu ukweli wa issue hii hapa.
Madam Rita ukimuuliza swali kama hilo atakujibu kwa sababu tayari ashatoa hela na ashamwacha mtu na maisha yake. Lakini mimi naweza nikakujibu kwamba mziki una changamoto. Alafu pia kuna mtu ambaye anaenda BSS kutafuta pesa na kuna mtu ambaye anaenda BSS kutafuta pesa na maisha na kusogeza mziki wake zaidi. Kwa yule mtu ambaye anaenda kutafuta pesa anaweza ndio akapata pesa. Anapata pesa and then anaendelea mambo yake mengine, labda anafungua mabiashara manini. Lakini kuna mtu ambaye ameenda BSS kujitangaza, hata kama asingepata ile pesa, lakini ile watu kumjua kwamba okay, Kayumba kashinda BSS, nini ambayo anafanya, ndio mimi nilikuwa nakitaka. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimekipata. Naona sasa hivi hata nimeachia ngoma zangu, watu wanazipokea vizuri kutokana na tayari nilishajitambulisha kwa Kayumba anafanya nini. Lakini mwanzo nilikuwa sijulikani. Sijulikani nafanya nini, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Lakini kupitia ile mashindano nimeenda pale kutafuta pesa, lakini pia nimeenda kutafuta opportunity kuonekana nafanya nini. Yeah. Kwa kuna watu tofauti wa hivyo. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kwamba kwa nini wengine walikuwa wanafeli. Labda kila mtu alikuwa ana future yake bro. So unajua mimi najizungumzia kama mimi. Mimi siliamini hilo jambo. Basi ningebaniwa mimi. So mimi ni mtu ambaye sijisifii na hangaika sana katika mamedia, nazunguka. Ya, naona hapana. Sije kuona hilo jambo, lije kunitokea. Labda sijui kwa wengine kwa nyuma.
Kugombana si suluhisho, muhimu tuongee. Kuna leo na kesho, chuki usinieke. Umenipa mzigo mzito, nashindwa kubeba, unanielemea. Naambulia mateso, sijui lini nafsi tatulia. Zile kauli chafu na vipigo, yote nisamee.
Refresh.